Msanii wa muziki wa Singeli Dogo Paten amenusurika kifo mara baada ya kupata ajali mkoa wa Tabora alipokuwa akitoka katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wilaya Tanganyika mkoa wa Katavi. Na kupitia Instagram page yake Dogo Paten ameshare clip ya gari yao ambayo imekuwa imepata ajali na kusindikizia na maneno ambayo ameandika. Amesema, tumepata ajali kidogo Tabora tulipokuwa tunarudi kutoka ziara Mheshimiwa Waziri Mkuu wilaya Tanganyika mkoa wa Katavi. Ni gari limeharibika tu, lakini mimi na timu yangu tuko salama, alhamdulillah. Amemaliza kwa kuandika hivyo Dogo Paten, na kalazimu pia nipite kunako Instagram kupata maoni pia ya mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki. Na hapa tumeweza kuona kuna comment ya Ndala ameandika kwamba Mungu wangu ng'ombe anaendeleaje, na Dogo Paten akaweka emoji kama za kushangaa. Lakini pia kuna huyu ameandika kwamba asante sana, tungemkanyaga ingekuwa mengine nao. Na wengine wameandika hapa kumpa pole kwamba da pole yangu pia ashukuriwe Mungu. Na comment nyingi zimekuwa za kumpa pole Dogo Paten, huku wengine wakimpa pole kwa sababu hajapata majeraha yoyote. Lakini pia tunaweza kumuona kuna jamaa anaitwa Pablo Almas ameandika pole sana kaka, pita Singida hapo pumzika kipindi tunashughulikia gari yako sisi kama klabu. So maoni kama hayo, na hiyo ni ajali ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo, ambako mwanamuziki huyo utafahamu kwamba anafanya vizuri sana katika muziki wake wa Singeli, na alikuwa katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yeye alikuwa ni mmoja wa msanii ambaye alialikwa kwa ajili ya kuperform katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba. So maoni yako ni yapi? Mimi naitwa Steve Likombe na hii ni Hot Drop TV.